Unaambiwa watu 61 wamekufa, yeye hawajui, hana uhusiano na wao, sio shemeji yake, sio mandugu zake, sasa yeye kwake ni statistic.
Rais,
Lakini kuna mama amekaa mahali ambapo mtoto wake alitoka hajarudi, anamwona anafurutwa chini kama ile naona sio ilikuwa Githunguri ama wapi, mtu amepigwa risasi anafurutwa chini hivi kama ile nyoka ambayo imepigwa anafurutwa na kamba hivi. So mambo kama hayo, unajua tunapoteza pia utu. So wakati unasema shoot to kill, jua kwamba sio ni swara enda kupigwa risasi. Ni mtoto wa mtu unasema kwamba polisi wakafanya nini, wapige risasi. Lakini pia lazima tushukuru maafisa wetu wa usalama, maana amri wakati anatolewa unapata ni wale wachache ambao wanaitwa rogue police officer. Maana kama askari wote wangekuwa wanatii amri ya waziri bila sema muende mpige hao watu marisasi, sasa hizi Kenya ingekuwa iko na matatizo mengi sana. Lakini unapata askari wametoka wengi like 5000 wako kule nje, alafu napata wale watu ambao wamekufa ni watu 61. Kama kila mtu alikuwa anapigwa risasi na askari moja, utapata kwamba out of that population askari wote ni askari 61 tu ni wafanye nini ndio wamepiga risasi. So generally bado kuna matumaini kwamba we can salvage the situation, kwamba kuna wale maafisa wa polisi ambao bado wanatumia akili. Akiambiwa kwamba upige risasi hatapiga. Kuna wale wengine ambao wako tu na ujinga, anajua ni makosa, anaenda kufanya makosa. Kwa hivyo anavaa baraklava, anajifunga. Wewe kama unajua unafanya jambo la haki, mbona unafunga uso? Why unataka mbona usikuwa identified kama ni jambo la haki unaenda kufanya? So anajifunika hivi, anaenda anaua mtu.
licha ya mahakama kusema kwamba wale ambao ni maafisa wa usalama wastahili kutokea wakati wa maandamano na wakati ambapo kuna maswala yanahusu wananchi wakiwa wamefunika nyuso zao, hili ni jambo ambalo limeshuhudiwa katika maandamano ambayo yamekamilika ya Sabasaba, na kuna wale ambao wanahisi kwamba pia kumerejea kikosi kile ambacho kinadaiwa ni kikosi kinatumika kwa mauaji ya wananchi. Endapo tutachukua hii njia, ni wapi ambapo tutajipata, ikizingatiwa umekuwa katika nyanja ya usalama katika taifa hili?
Kwa sasa lile jambo ambalo linafanyika katika taifa la Kenya ni kwamba wale ambao wanafuata amri ya koti ni wale kama sisi ambao tuko kwenye serikali. Wale wengine wote ambao wako ndani ya serikali wana operate na impunity, ni kwamba like the above the law. Mahakama ilisema very very clearly kwamba wakati wa maandamano maafisa wa usalama wavae nguo rasmi, si ndio? Na pia wasikuwe na wametoa camouflage uso, maana hiyo cover inafanya watu wanaua wengine bila kuwa na accountability. Lakini si wanafanya bado tu, wanaenda tu hizo baraklava, wanajua kuna court order na wana ignore. Kuna court order zote imetolewa, hata kule speaker aliambiwa asikuwe speaker na asikuwe chairman wa chama cha Ford Kenya. Basi bado tu wana hold zote. So wale ambao wako ndani ya serikali kabisa wanaamini sheria ya apply to them. Mambo ya kusema uua mtu is against the law, lakini wanasema ua. Na najua there is nothing that happened to them. Hakuna kitu waziri atafanyiwa, hatafutwa, hatafanywa, and there's nothing you can do. Inakuwa ni ile level ya impunity. But mambo yanaweza kubadilika wakati kama sisi wote tunaamua kwamba tutatii sheria. Kama mahakama imesema kwamba jambo fulani lifanyike, msilifanye tu. Na mimi niko na hakika watu wanaweza kuandamana tu vizuri, maafisa wa usalama watoke, wa manage hayo maandamano bila kuwa na maafa. Ningependa tu kuambia Elizabeth kwamba kabla ya 1992 watu walifikiri Moi ni mtu mbaya sana. President wa kiimla, dhalimu na nini. Mambo haikufikia mahali tuko hapa sasa hivi. Enda angalia.
Nataka kusema ukicompare President Moi na mahali tulipo,
Wakati wa Sabasaba watu hawakufa hivi. Na hata wale watu ambao walijitokeza kuchallenge Moi, maana ilikuwa single party rule. It was almost unheard of kusema kwamba watataja hapa vingine. Walikuja kushikwa lakini hawakupigwa marisasi. Kutumia risasi ilikuwa ni jambo ambalo ni nadra sana. Ni kama kwenda kwa jeshi, huwezi tu tupa risasi kiholela holela. Unarusha risasi kama inaenda kwa target. Hakuna kitu katika sheria za polisi kwamba kuna inaitwa shooting in the air. Unaamka unaona piga piga marisasi. Na kama uko very keen, wakati wa kampeni unapatanga vijana wamejazana, okay, kuna cheche za maneno kati ya vijana na polisi, vijana na polisi, lakini utaona kijana ametupa risasi kwa nini mawe kwa polisi until una askari mwenyewe mmoja tu anajitokeza tu, sio anatumia, naona anatupa nini, anatupa tear gas. Kisha tupa tear gas, mayhem inaanza, vita inaanzia hapo. So mara nyingi ni polisi ambao wanaenda ku riot katikati ya wananchi ambao kwa peaceful, hao ndio wanaenda ku riot hapo, alafu wana cause mayhem. Lakini kama wanakuwa tu orderly, na wasema tumeweka barrier hapa, sio kutumia sengenge ama nini, wametumia tu barrier, carry batons, not carry guns. Just carry baton. What do you carry? Live ammunition, ni risasi kabisa, unaenda kwa maandamano kwenda kufanya kama uende kuua watu. Beba tu baton. Alafu msi provoke wananchi. Ile madharau nilisema ya kwamba unaenda kutolewa uraia ukienda kwa polisi. Mtu anaona umefika hapo na unaongea unapiga kelele, sasa hii kitu itakataka inaongea nini? Anataka kusiende nyumbani ama hana kazi ya kufanya, anakufukuza. Lakini kama ofisa wa serikali wa polisi alikuwa amefunzwa kwamba raia ndio mkubwa, is the boss, Na wewe unaenda pale kwenda kumhudumia huyu raia. Doesn't matter kama ni mwenda wazimu, kama amevuta bangi, kama amekuwa namna gani, wewe uko na jukumu ya kumhudumia huyu, maana huyu ni boss, ndio boss, and use a reasonable force. Reasonable force, reason meaning you're using your head, you are reasoning. Hiyo ndio inaitwa reasonable force.
Na hapo ndio
Lakini if you riot, you go there and riot among the people, what do you expect?
nitauliza, tumekuwa na wito wa police reforms each and every time ambapo unasikiza kama juzi kinara wa ODM akizungumza, tumekuwa na ile Maraga report na nikawa nikijiuliza, is it about the policies, the training, ama ni wapi ambapo kuna disconnect wakati ambapo tunafika kwa maafisa wa polisi?
Nimeongea mambo ya training iko na issues, the curriculum inatakana kubadilishwa. Maana unaenda tu kufunza ile polisi wa Kenya, ukiangalia historia wakati wa mkoloni, polisi alikuwa anakuwa trained kwenda kumgonga the native. The native was African. The training, the philosophy mpaka sahizi ni hivyo, wewe unakuwa trained kama police officer kwenda kugandamiza, to suppress, to not to enforce, to do all those things. So wanakuja na hiyo mentality kwamba anaenda kumfinya nini, kufinya mwananchi. Jambo lingine ile mimi naamini mambo ya police reforms, wakati nilikuwa kule Harambee House kidogo, yani ikianza I was there, of course baadaye nikaenda kuwa DC kule Murang'a. Wakati unaongea mambo ya police reforms, mbona isianze na welfare ya maofisa wetu wa usalama? Mimi huwa najiuliza mbona gavana wa Trans Nzoia apate mshahara shilingi milioni 1 na kuna Mkenya ambaye pia anashika doria kuanzia asubuhi mpaka jioni, kuna wengine pia anafanya night duty anapata 30,000. What is the